Mmekuja ni kwamba kusema nimekuja, nitapata nauli yangu, nitaenda nyumbani, nitarudi, lakini ni jambo ambalo mnaenda kulifanya au jambo ambalo mnasoma mnaenda kulifanya, mnaenda kubadilisha maisha ya watoto wetu wote wa Kizanzibari, Unguja na Pemba. Yaani wewe baada ya kuingia hapa kupata hii training ya kwanza, ujue unachoenda kukifanya sio tu kipindi cha watoto umefanya umemaliza, hapana, lakini unaenda kubadilisha maisha ya mtoto wa Kizanzibari. Na unaenda kubadilisha wapi? Unaenda kubadilisha kwenye elimu, na sio kwenye elimu tu, lakini kwenye sehemu ambayo kuna changamoto nyingi kwa watoto wetu, nayo ni kwenye lugha ya Kiingereza. Lakini mimi niseme Milele Zanzibar Foundation imefanya utafiti kwa walimu wetu, tukaona kwamba walimu level yao ya lugha ya Kiingereza iko ndogo, na wao ndo wanafundisha Kiingereza. Tukaja kwa wanafunzi, tukaona mwanafunzi hawezi kuwa na ile elimu ya kutosha kama mwalimu wake yuko kwenye kiwango kidogo. Sasa tukaona tufanyaje? Watoto wanapenda kusikiliza na wakisikiliza wanafahamu. Tukaona tutengeneze hizi radio content, na kwa sasa awali tumeanza radio content 10. Kwa tukashirikiana na wenzetu wa Keme, tukaona sasa redio gani tuende ambazo hazifikiwi, tukaona redio jamii. Tumefanya pia utafiti wa kielimu wa kutathmini watoto wanajifunza, lakini kwenye lugha ya Kiingereza pia tumeona matokeo sio mazuri, na kwa upande wa Pemba mkoani ndo imeanza kuwa na matokeo sio mazuri, na Micheweni ikafuatia. Kwa hiyo mnaona changamoto zilizokuwepo. Kwa hiyo hapa mlipo sio watangazaji tu, lakini mnaenda kuwa walimu pia, mnaenda kuwa wazazi, kwa sababu mnaenda kuwafundisha watoto kupitia uandishi ambao mliusoma darasani. Tumefahamiana wapenzi? Tujitahidi, kitu hujafahamu muulize mwalimu. Yaani walimu ambao wako hapa ni very expertise kwenye mambo hayo, ndio maana tumewaleta wao. Wao wana redio hasa inaitwa Elimu FM, uone jinsi gani kwamba wao kwenye hizo radio content wako vizuri.
Vipindi hivi vimetayarishwa kwa kushirikiana Milele Zanzibar Foundation pamoja na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kupitia hicho kituo cha habari katika elimu Kwarara. Lengo la vipindi vyetu ni watoto kujifunza na kuelewa hivyo vipindi ambavyo vinaitwa Let's Learn English kwenye vipindi vingine. Kwa hiyo tutapeana taaluma au tutabadilishana mawazo katika kuhakikisha hivi vipindi vinakuwa vizuri na wasikilizaji wanafaidika navyo. Na bila shaka hizi redio ambazo zimekuja ndizo zitakazorusha hivi vipindi, na nyinyi ndio mtakuwa responsible kwa hivyo vitu. Kwa hiyo tuone kwamba tumechukua jukumu la kuhakikisha hivi vipindi vinarushwa, hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhakikisha hivi vipindi vinapendwa, kwa sababu vipindi vyenyewe vizuri, lakini ili vipendwe zaidi, basi nyinyi inategemea mtawasilisha vipi kwa wananchi au kwa wasikilizaji.
Matumizi ya maudhui ya redio ambayo yanakava eneo kubwa la masomo na mada. These programs can be designed for different age groups such as preschoolers, elementary, and secondary students. Educational radio presenter engages, attracts, interacts, listens, responds, and manages the program to reach the content outcomes.
Kaskazini Pemba anasikia, sijui wa Tumbatu, wa mjini, wa wapi, wote wanasikia. Muda mfupi, lakini wanafunzi wanakuwa wengi. Nyingine nasema motivates the listener to take action. Kuna mmoja hapa alisema kwamba inamfanya mwanafunzi atende, manake afanye kile kitu, labda anatembea au mtoto anacheza na yeye ananyanyuka, labda anaweza akacheza, sawa. Nyingine, it encourages students participation in activities such as quiz, essay. Hii kama vipindi kama Ongea ama vipindi vingine vile ambavyo.
Inaruhusu wasikilizaji washiriki. Mwishowe kunakuwa kuna quiz, kuna maswali kule, kwa hiyo wanapata nafasi ya kushiriki na kujibu maswali yale yanayokuwepo. Na nyingine inasema enhance classroom education. Hii inakuza elimu ya darasani, sawa? Alafu advantages zake, ya kwanza inasema students benefit from listening to informative talks, discussions and debates, providing them with valuable knowledge. Nyingine enhance vitalizing teaching.
So na wewe presenter uwe hectic. Ukijisikia leo sijisikii, usiingie kwanza. Yeah. Usiingie kwanza kwenye kipindi. Relax kwanza. Ili kipindi chako kiendelee kuwa kizuri siku zote. 2 1 action.
Ni wakati mwingine tena, msikilizaji wa Redio Jamii Mkoani, kukaribisha katika kipindi cha Let's Learn English, ambacho kipindi hiki kinakupa fursa wewe msikilizaji, mlezi, mtoto pia na wanajamii wengine kumuongoza mtoto katika masuala mazima ya kujifunza masomo mbalimbali ama kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusu mazingira yake yaliyomzunguka. Mimi ni Amina Masudi, niko na mwenzangu
Hongereni bwana. Fantastic. Ingekuwa kuna zaidi ya Fanta ningesema hivi. Umefanya vizuri. Alhamdulillah. Mwalimu labda hatasema kitu.
Kwa hiyo tuizingatie sana spidi wakati tutakapokuwa tupo kwenye studio zetu huko, lakini vile vile tumkumbushe zaidi mzazi mara kwa mara, yaani amshirikishe mtoto wake kwenye kusikiliza ile program, yaani ule mtoto ndo awe karibu zaidi kusikiliza ile program. Kwa hiyo tunapofanya kile kipindi, kila wakati tumkumbushe mzazi, kama mtoto yuko mbali basi amwite, ampe simu. Lakini lile lengo pengine tunataka kuona watoto namna gani watatamka yale matamshi kwenye maneno ambayo yamepatikana, ini hamjatia, alafu pengine vitu gani ambavyo vimezungumziwa, ukiachana na ndoto ya Sophie. Kuna vitu vingi ndani kazungumza, pengine nataka kuanza breakfast, nikoge, baadaye niende kwa Amina. Zile vocabulary kama mlizisahau kidogo. Lakini la mwisho, maswali tunapotengeneza tujitahidi tuelekeze pande zote, japo haitowezekana, lakini hapa nimeona maswali zaidi yameegemea upande mmoja kwa Sophie, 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 wakati characters walikuwa ni wa tofauti tofauti. Yangu ni hayo.
Amazing sessions tumejaribu vile vile. Tumejitoa katika comfort zone, tumeanza, uoga umetutoka, kumbe inawezekana. Tomorrow inshallah tunakwenda Kwarara, the big center ina a lot of facilities, tutapata kupractice zaidi, si ndio? Tutapata kucheza na media plus na zile ambazo tuko nazo itatusaidia.
Vipindi hivi walimu wanasema kwamba ni vizuri sana, lakini tukasema kwamba haviwezi kuwa vizuri kama hatujaenda kuvifanyia kazi kwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa ndugu zangu wenzangu, tunatakiwa tu wakati tunavibeba hivi vipindi tuoneshe moyo kwanza wa kusema kwamba tunavipenda sisi. Kwanza mtu akipende kabla kwenda kukipeleka kwa wahusika, inabidi sasa ukipende wewe. Ukikipenda wewe, naamini hata na wengine wataenda kukipenda. La mwisho si tuseme kwamba tunawashukuru sana kwa mafunzo ambayo tumeyapata muda wote wa siku 3, na tunaahidi hii ni mara ya kwanza, lakini mtatupenda zaidi na mtatupatia vingi zaidi kutokana na kazi ambayo tutaenda kufanya. Asanteni, tunawashukuru.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu for this golden opportunity na particularly during this month of Ramadan kwamba tumetenga muda wetu na kutoka sehemu mbalimbali kuja kujifunza, na tumejifunza wajibu wetu sisi kama watangazaji wa vipindi, kama promoters wa vipindi, lakini zaidi hasa katika language, na tumejifunza kwa kushirikiana, tumejifunza kwa interest, Tumejifunza namna gani wazee na watoto wetu pamoja na walezi namna gani wanaweza kuwa engage katika vipindi na kuget interested na kuuliza na kutoa pia maoni yao.
Nimalizie hivi vipindi tunaviita edutainment. Si mshawahi kusema ile neno edutainment, kwa maana education with entertainment. Hivi vipindi ndio maana kuna vionjo fulani tumeviingiza ili mtu au mtoto abakie au tulivute sikio lake libakie katika redio yetu. Kwa hiyo nyinyi ndio kuinua redio zetu, nyinyi ndio kuinua redio